Baba yako yuko wapi?
Where is your father?
Baba yako amezaliwa wapi?
Where was your father born?
Engaruka.
Ngaruka ndio?
Monduli, wilaya Monduli.
Monduli. Acha kupigana vita vya nje.
Stop battling outside
Acha
Yana vita vya nje.
battles.
kupigana vita, utawapoteza watu wengi sana.
You will lose a lot of people.
Na kadiri ya siku zinavyozidi kwenda,
And as time goes by,
nguvu ulizobeba zitayoyoma.
the powers that you have, they will go away.
Sawa dadangu?
Ndio.
You hear?
Na unitazame kwa sababu naongea na wewe kama mjumbe tu.
I speak to you as a messenger.
Sawa dadangu, eh?
Ndio.
Naongea na wewe kama
Mjumbe.
I speak to you as a messenger.
mjumbe. Ulitokea kwenye familia yenu kama upepo mkali.
Ni kweli.
You came onto your family as a great wind.
Unakimbia.
You were running.
Walipoona hivyo wakakuwekea ukuta kila kona.
They saw you that way. And they placed a wall everywhere.
Ni kweli.
Ukaamua kukimbia kutafuta uhuru
Ni kweli.
And you decided to run
wa kutimiza ndoto zako.
Ni kweli.
Yeah?
to seek for freedom.
Prophesy, man of God. Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Kwa sababu anakimbia na vitu vingi.
Because you're running with a lot of things.
Anakimbia na vitu vingi.
Vingi.
Sasa tatizo sio kukimbia, umekimbiaje?
A lot of things. The problem is not running away. It's how you ran away.
Yes.
Adui zako wana nguvu kuliko wewe.
Your enemies are powerful more than you are.
Kwa sababu hujui unakimbia nini.
Because you do not know what you're running away from.
Ingawa unakimbia. Na hata unachokijua wewe, unachokiona hakiko hivyo.
And the one that you see is not how it is.
Wamekuwekea ukuta kila sehemu baada ya kuona kwamba hawana namna tena ya kukupata moja kwa
They've placed walls everywhere. After seeing they have no means
Ni
moja.
of getting you.
kweli. Ni kweli.
Ha? Kwa sasa kinachotokea, kila anayetokea kwako mwisho anakuwa adui.
What happens? Whoever that appears upon you, they become an enemy.
Ni kweli.
Such man of God.
Sema Yesu wangu
Yesu wangu.
Say, my Jesus, help me.
nisaidie.
Nisaidie.
Be Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Mawazo yako ni mazuri,
You have great thoughts.
maamuzi yako ni ya kweli,
Your decisions are true.
lakini hakuna mfungwa aliyewahi kuwa huru bila wakili mtetezi.
But there's no system. There's no captive who has ever been free without an advocate.
Ni kweli.
So
Kwa hiyo,
Yesu anachoniambia,
Oh yes.
what Jesus tells me,
kwanza moja nikuambie ukweli, na cha pili
let me tell you the truth. And the second,
nikutahadharishe
let me warn you
uache kubeba mabaya uliyokutana nayo njiani,
to stop carrying the evil that you encountered on
Sawa.
kwa sababu yatayoyoma.
your way, because
Sawa.
they will go away.
Na nimekutana nao kwa wazazi.
Ya?
Kwa wazazi.
Unajua kupigana sio shida.
You know, fighting is not a problem.
Kupigana sio changamoto.
It is not a problem to fight. The
Changamoto ni kupigana na usichojua.
challenge is to fighting against what you don't know.
Kupigana na kitu ambacho
You are.
Something that
hiyo vita, ndugu yangu, hata kama una nini, hata kama una akili gani, hutawahi kushinda.
no matter what you have, no matter what kind of mindset you have, you'll never be victorious.
Ukiangalia kaskazini unaona njia, ukiangalia mashariki unaona njia, ukiangalia huku unaona njia, lakini kufika
When you look on the east side, you see every part, but getting there is a problem.
Ni shida. Ni kweli.
ha?
Ni kweli.
Ngumu. Kwa nini?
Sina support ya wazazi.
Una support ya wazazi?
Yes, hicho kitu bado kina nifanya narudi chini.
Haiwezekani, kwa sababu wewe ni upepo mkali.
It is impossible because you're a great wind.
Alichomoka kama upepo mkali, wakaona ana nguvu, wakaanza kumtwanga.
She came out as a great wind, and they saw she was powerful. And they started.
Akaona
And then she decided to say, no,
ngoja nikatafute uhuru wa maisha yangu.
let me go seek for my freedom.
Matokeo yake ni kukimbia bila busara.
The result was just running away without wisdom.
Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Nachotaka
Ndio.
What I want
ni wewe uremove
is for you to remove
vitu ambavyo umekutana navyo ukaviweka ndani
things that you've encountered and you place them within
Nina.
tangu ukiwa mtoto mdogo.
ever since you were a young child.
Sawa?
Ndio.
Okay.
Unafanyaje?
Ni viremove.
Kwa sababu vina makusudi
Their purpose
ya kuyoyomosha kitu ulichokibeba, yani
is everything that you've carried.
uwe zero.
Amina.
Umeelewa vizuri eh?
You understand?
Ndio.
Alafu sasa mimi nitapata nafasi ya kukusaidia.
I'll get a chance to help you.
Amina.
Usipo yaondoa kwa kuyapuuza.
If you do not remove them by ignoring them,
Unajua kuna kitu kinachoitwa wacha. Wacha ifanyaje? Kuna mwimbaji mmoja anasema homo homo sere.
Si ndio eh? Mimi sijui yule mwimbaji aligundua nini.
Nenda, wewe nenda. Nimekusamehe, nenda.
Nimekusamehe bure lakini homo ye.
Wewe nenda.
Ondoka. Nipe nafasi ya kutengeneza maisha
Give me a chance
Yeah.
yangu.
to mend my life.
Oh yes. Makofi kwa Yesu.
Hivi kuna watu wananielewa vizuri?
Very
Do people understand?
Yes, sawa, yamekuwa hivyo.
clear, Father.
Yes, it's so.
Is okay.
Yes.
Ni sawa.
But kwa sababu ya hatima yangu nahitaji nafasi
Lakini, because of my destiny, I need space
Oh yes.
ndani yangu.
within me.
Amen.
Kwa hiyo mimi sioni shida kwa kilichokukuta.
I don't see a problem for what you encountered.
Mlima ninaoona kwako ni namna ulivyochukulia kila ulichokutana nacho.
The hill that I see on you is how you took whatever that you encountered.
No matter utashika shingapi, bado kile kitu kinakutafuna na kinakunyima stamina ya kukabiliana na changamoto za watu.
Haijalishi how much you gain. Still, that thing wants you and it denies you the stamina of encountering challenges.
Yes, naona nimetengwa.
Deeper man of God.
You know?
Unajua,
Kutengwa sio shida.
being separated is not a problem.
Shida ni wewe kuhesabu kutengwa ndani yako.
The problem is for you counting it.
By the way, wakisha kutenga wamekutenga tu.
Once they separated you, they've already
Si ndio?
Ndio.
Sasa wewe usibebe kutengwa.
Do not carry it.
Ili chenye nguvu kiwe na makao kwako, ondoa kutengwa.
Oh yes. Ndio.
Umenipata vizuri eh?
You understand?
Very clear.
Yaani mimi hapa natafuta namna ya kumuinua huyu dada kwa sababu anabeba kitu kikubwa.
I'm seeking for a way to uplift her.
Amin.
Kuwashinda adui zake ni rahisi.
To overcome her enemies is easy.
Ila kumfanya kuwa yeye, mlima ni huu.
But for her to be herself, this is the hill.
Ndio maana nikakwambia
That's why I told you,
umebeba vitu vingi visivyo na matokeo mazuri.
you've carried a lot of things that do not have good.
Kwa sababu kuna kitu kinakufanya.
There's something that is shutting you.
Hakuna kitu kibaya kama kupata chakula kizuri alafu tumbo linauma.
There's nothing bad as getting good food and your stomach is in pain.
Hey! In the mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Ngoa kila kitu cha kwako ulichombebesha kwenye nafsi na urudi nacho kijijini. Out! Jesus name. Mpe Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Thank you, Lord.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ye Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba yangu nikiomba, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. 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 Yatimizwe.
Hakuna. Jo. Jo.
Come.
Piga magoti hapa.
Kneel.
Shika hii.
Hold this.
Vaa hii hapa.
Wear this.
Vaa hiyo.
Remove that.
Mimi nimekupa zawadi.
I've given you a gift.
Na wewe ukapeana hiyo saa zawadi.
And you go give that
Amen.
Haikufai.
gift.
Thank you.
It's not worthy of you.
Sawa eh?
Amina.
Alafu
And then,
ukinielewa
when you understand me,
mimi nitapiga tokeo linaloonekana ndani ya miezi mitatu.
I'll hit something which will be seen in 3 months.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Sawa eh?
Okay.
Thank you, Jesus.
Unaelewa ninachokwambia eh?
Do you understand what I tell
Ndio.
Ndani ya miezi mingapi?
you?
Mitatu.
Within 3 months.
Maana yake ni siku 90.
Oh, yes.
That means 90 days.
Naleta picha inayoonekana wazi wazi.
I bring a picture which is seen
Amen.
Si ndio
openly.
Ndio.
eh? Pastor yuko wapi?
Mchungaji,
Naomba taarifa ya huyu dada au yeye mwenyewe.
I Ask for information.
Nimpange, alafu tuone nani anayejua, mimi
And let's see.
Sawa.
au mzimu.
No. I
Oh yes,
Amina.
Ndio Yesu, makofi mazuri.
clap your hands for Jesus.
glory to Master Jesus.
Umenielewa eh?
You understand?